Ni ndani ya mipaka ya Morogoro mji kasoro bahari, hapa Turiani ulipo uwanja wa Manungu, lakini wamekuwa na wakati mzuri zaidi KMC mbele ya Mtibwa Sugar, timu zote mbili zikiwa tayari zinaingia uwanjani wakati huu wakiwa wamevalia uzi mweusi KMC, uzi wa blue Mtibwa Sugar, na wanapeana tano zile waliwahi kupita Mtibwa wako KMC. Karibu sana, ni handshake. Huu ni utaratibu. Mtibwa Sugar huu mchezo wa mwisho uliopita walipoteza dhidi ya Yanga hapa hapa Manungu, walipigwa 1-0. Hiki ni kikosi cha Mtibwa Sugar, wenyeji wa mchezo leo, yuko bench, lakini hii ni tuzo ya meneja bora wa uwanja Manungu Complex Godfrey Komba mwezi Disemba. Burudani ya tamthilia za hapa na pale na maisha yaende. Na hiki ni kikosi cha KMC. David Robert Mapigano yupo langoni na mkabumbu linaanza namna hiyo, anawatafuta, amekubali kupitika, penyeza pasi ile, Awesu mapema sana anapewa jaribu. Makanga giza cross ndani ya box huku, lakini mpira unapita ule, bado humo ndani ya uwanja. Kenny Ali Mwambungu amebaki chini. Darwesh Saliboko Saif yuko pale. Darwesh Saliboko Saif amepita, Kachwele penyeza ile, anakwenda kuitema na kutoa nje tena. Isaac Kachwele ameingiza mpira ndani kule, anaukataa. Kachwele anaipambanisha tena kwenda nje, ni goal kick. Walikuwa wachezaji watatu wa KMC pale dhidi ya mchezaji mmoja Mtibwa, ameitanguliza Ismail Aidan Mwesa, ingiza cross ya chini chini, pitisha mpira ule, anaiweka Mpepo. Salum Mayanga, mchezaji wa zamani wa Mtibwa, ni Ismail Aidan Muhesa amejitangulizia mpira ule, ni kibendera tayari kiko juu na ni ishara kwamba kulikuwa na foul. Ahmad Ali, huyu ni kocha msaidizi wa KMC, anakuna kichwa, haelewi jina la meneja wa habari na mawasiliano Simba. Kwa Darwesh Saliboko Sefu, kamatwa mpira ule na Raza Kishekimweri. Haya, Ismail Aidan Muhesa ameiweka kwenye njia, achia mkwaju ule, inakuwa ni goal kick. Lipenyezwa kwa uzuri sana, ameigusa David Kisu Mapigano. Eliuta Mpepo amemsetia nani? Ismail Aidan Muhesa. Frankie Kameta, Kameta! What a goal! Welcome KMC. Anakwenda kumpa tano Salum Mayanga, kocha, asante kwa kunipa nafasi. David Frankie Kameta anauanza mwaka vizuri akiwapa furaha mashabiki wa Mtibwa Sugar. Bao moja zuri sana linafungwa na David Frankie Kameta. Usingeweza kudhani ingekuwa vile. Alijaribu kudaivu David Kisu Mapigano, safari hii ilikuwa ni uongo mtupu mbele ya shuti la David Frankie Kameta. What a shot! Team captain anafanya vile vinavyofanana na hadhi yake ndani ya kikosi. Haya, Wesu alia Wesu anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Bado kidogo. Pasco Kitenge Kadiamba, nadhani tukio hili limfanye kuwa mwangalifu zaidi. Saliboko amekataa Raza Shekimweri, kama aliicheza hivi Chasambi nani Shekimweri. Haya, nafasi hapa kwa KMC, lakini anakwenda kukaa imara safu ya ulinzi. Amewekwa chini Eliuta Herman Mpepo.
Na amepanic. Andrew Vincent Chikupe alikwenda hewani. Ipo namna ambayo katika marejeo ya picha ni kama amemkandamiza hivyo akiwa hewani, kwa akipambana kuwania mpira uliokuwa juu. Wote wanakula yellow. Lakini imekataa. Awesu ale Awesu ameutenga juu kwa George William Makanga. Wa kuchungwa sana George William Makanga, zile Kevin alianzia kuzipiga akiwa Mtibwa na ameendelea kuzifanya akiwa KMC. Piga vizuri sana lakini mahesabu yake hapa ndipo ambapo kesi ilianzia. Yani hii ilikuwa ni jaribio ambalo alikosa goli Mtibwa hapo awali kabla ile nafasi ambayo ilikwenda kuzaa bao. Mgesa, Mgesa kamata ile kwa Ismail Aidan Muhesa. Andrew Vincent ataweza. Mgesa anamiliki mpira ule lakini umekwenda mpaka nje na inakuwa ni faida kwa Mtibwa. Anaonesha kutoridhishwa Andrew Vincent. Muhimu kumbuka tu ni kwamba ana njano na tayari amekwisha jistukia, mambo yasije yakaharibika. Bado haya, Luseke kigingiza mpira ndani kule, Pasco Kitenge Kadiamba, Kevin Kijiri amewekewa kwenye njia. Awesu Ali Awesu anaiacha na kisigino, jasho linavuja, si mchezo. Salum Mayanga wako mbele Mtibwa, lakini haimpi afadhali Mayanga. Kadi ya njano ni kwa Pasco Kitenge Kadiamba. Nafasi hapa Chasambi kataa ile, bado nafasi kwa Mtibwa, lakini anakwenda nje mpira ule. Ismail Aidani Muhesa ameichapa kofi kumtafuta Charles Martin Ilanfia. Charles Martin Ilanfia atafanya nini? Ilanfia, nafasi nzuri kwa Mtibwa, weka kule Ismail Aidan. Mwinuliwa mpira mrefu kumtafuta Charles Martin Ilanfia. Charles Martin ni yeye na mapigano. Martin Ilanfia poteza nafasi. Yupo hapa TOD Technical Director wa shirikisho la kabumbu Tanzania Oscar Mirambo. Ismail Aidani Muhesa wa kuchungwa huyu, wakimwachia hatua nyingi. Haya, Muhesa, Awesu, Awesu chapa ile. Ni dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, KMC 0. Karibu sana, karibu sana, niko hapa. Inua mpira mrefu kule, inakuwa ni goal kick. Mabadiliko yanafanyika, Sadala Mohamed Lipangile amini nafasi ya Waziri Shemtembo. Kadi ya njano kwa Razak Shekimweri, ameshindwa kutunza muda. Wapi imewekwa, pataonekana. Yuko pale William Makanga, cross nzuri sana, Sadala Mohamed Lipangile ndani ya box. Hakuna namna zaidi alichokifanya. Maufundi haya, makocha amekuwa akionyesha vitu vyao. Amemchukua kistaarabu tu na kuachia pasi ya upendo. Eliuta Mpepo kamata ile, lakini Lada Kichasambi pia anakwenda nje, ataingia, anakwenda nje. Awesu Ali Awesu, mpira kwenye umiliki wa KMC katika nafasi, Darweshi Saliboko, Saliboko wako chapu kweli kweli. Saliboko alikwisha ingia, lakini alikwenda kugadi Razak Shekimweri. David Franki Kameta ingiza ndani ya box mpira ule. Balama Mapinduzi Elia poteza shoti ile. Mayanga. Ismail Aidani Muhesa ameleta mpira ule, anaikataa ile mapigano. Frankie George Kaole ameseti kwa Balama, anaikataa ile. KMC wa zamani amecheza msimu uliopita, lakini alikuwa ni kwa mkopo.
Buyoya jaribu kuforce njia ndani ya box. Buyoya, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Cliff Buyoya alikuwa tayari amekwisha ingia ndani ya box, na namna pekee ambayo walibakiwa nayo Mtibwa Sugar ya kuhakikisha kwamba hili haliwezekani ni yule yule David Franki Kameta katika keka kupigana. Panapendeza jukwaa kuu, mdau na shabiki wa Mtibwa kwelikweli wa kuitwa Beatrice Mgesa amekataa David Kisu mapigano, kwa kwenda kuandika bao la pili, pengine kama si jitihada na uwezo mzuri wa David Kisu mapigano katika pigo hili. Inanyunyuzwa ile kuingizwa ndani ya boksi kule, lakini kipa alikwenda kutingwa, anapata faida. KMC akiwa nyumbani, lakini pia itakuwa ni kumbukumbu ya Oktoba 6, 2018. Ametanayo vizuri sana, pengine nafasi kwa Mtibwa. Nimrod kataa mpira ule. Jimrod Mayanga Vitalis, hey. Alifungua chumba vizuri. Mabadiliko kwa upande, amekwenda nje Mapinduzi Elia Balama, lakini kuna mabadiliko pia yanafanyika zaidi ndani ya box. Cheza heda ile, manake atakuwa na alama 23. Haya, dakika 90 zinakamilika za NBC Premier League. Kilichotokea Oktoba 6, 2018, kilichotokea Juni 21, 2021 kinatokea tena. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano mwaka Lobo, ligi kuu ya kandanda NBC, Mtibwa Sugar 1, KMC 1. Jioni njema.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.